Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku hiyo, siku ya kesho, tarehe ya 14, ni kwamba wengi wanajiuliza kwa nini Zuchu imekuwaje na kwa nini Mama Dangote amekataa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zuchu. Mama Dangote amekataa. Sasa kumbe bwana Malkia mwenyewe bwana siku hiyo ni Tanasha Donna Oketch. Manake hii crown inaenda pale 254 nchini Kenya. Na nazungumzia crown ya umalikia. Manake ni kwamba siku hiyo mahaba ndindindi ni kwamba inamuhusu zaidi bibie Tanasha zaidi kuliko Zuchu. Ni kwamba kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Mama Dangote ni kama amejaribu kuangalia kwa umbali kabisa, ameona kabisa kwamba hii issue yote ilikuwa inamfaa zaidi Zari, lakini sasa kutokana na kiburi na jeuri aliyokuwa nayo kwamba ana pesa na vitu kama hivyo, basi ngoja tumpige matukio mpaka achakae. Sasa mpaka sasa hivi Diamond hajazungumzia kuhusiana kutoka na Zuchu na wala Zuchu hajazungumza kwamba anatoka na Simba. Ni kwamba haya mambo tu yanaenda tu taratibu, na tunaona jana wakamchokoza kidogo Zari. Sasa basi ni kwamba kesho ni siku muhimu sana. Kutakuwepo na vitu mbalimbali, kutakuwepo na show kali sana, kutakuwepo na uzinduzi wa kitu muhimu sana. Lakini sasa unaambiwa kwamba kama kutakuwepo labda na issue nzima ya kuvalishana pete na vitu kama hivyo, basi kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz aliwahi kutoa zawadi nzuri ya magari mawili, magari Prado pamoja na V8. V8 alimpa mama yake, Prado akampa Tanasha. Ilikuwa ni zawadi kubwa sana na huwezi amini, lile gari Tanasha liliacha kutokana na ugomvi uliotokea, Tanasha akaamua aliache lile gari. Sasa unaambiwa kwamba sasa hivi malkia sasa wa usiku ule wa mahaba ndindindi ni Tanasha Donna Oketch, kutokana na yeye kwanza mwenyewe. Kwanza kabisa wengi wamefurahia na kuona kijana wake amekuwa, na wengine wamefurahishwa zaidi kwa sababu yeye amekuwa akiposti mara kwa mara video au picha yote ya mtoto wake, na hii inatokana na yeye mwenyewe kuna sababu ambazo anaziona zilizo nje ya uwezo wake, ndio maana ameshindwa kuposti picha za mtoto kwa muda mrefu. Tunaona hata akaunti ya mtoto wake ni kama bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo sasa ni kwamba ameamua akaunti yake itulie kidogo na kuweza kufanya vitu vingine. Still young, yani Naseeb Junior bado ni mdogo sana, ni bado mdogo na bado hajafahamu baadhi ya vitu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kijana ambaye kidogo kwa namna moja ama nyingine bado hajaanza kufahamu vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunaona Mama Dangote kwa huruma yake inasemekana kwamba ni kama anajaribu kumsogeza Tanasha Donna Oketch kwa Simba ili aweze kuwa malkia wa nyumbani, na pia kwa namna moja ama nyingine ni tofauti na Zuchu ambaye ni mgeni kabisa. Sasa kama Zuchu ni mgeni, basi maana yake atakuja kuharibu, ataharibu kwa sababu maana yake atajiona star, na akijiona star basi watu watazungumza mambo mengine mabovu mabovu. Lakini kingine ni kwamba kutokana na watu wanamfahamu Simba ni mtu wa matukio, ni mtu wa matukio, na Zari anafahamu kabisa kwamba Diamond ni mtu wa matukio na sio mtu wa kumwamini kabisa. Yani ukiwa naye inatakiwa uwe mguu mmoja ndani mguu mmoja nje. Sasa Zuchu hilo hajalifahamu. Lakini sasa ni kwamba kutokana na Diamond ku connect blood, yani kuunganisha damu yake pamoja na Tanasha na kumpata Naseeb Junior, unaambiwa kwamba hicho ni kitendo ambacho kinamfanya Mama Dangote kuona kabisa kwamba huyu ndo anayefaa. Yani wanasema kwamba ukiweka katika list ya baby mama ambao pengine Diamond anaweza akaendana naye kwa kipindi hiki, ni kwamba Tanasha anafaa na ni mtu ambaye inasemekana kwamba ana unafuu zaidi. Ana unafuu kwa sababu gani? Ni kwamba alilolifanya Zari ni jambo ambalo ni hatari, na wengi wanajiuliza kwa nini Zari amefanya kitu kama hicho.
Wengi wamesikitika na basi ndio hivyo tena, mambo ndio yamekuwa kama yalivyo. Uncle Shamte akamblock, maanake sasa kile kitendo cha jana bwana na Tanasha kumposti Naseeb Junior, unaambiwa kwamba familia nzima imefurahia. Imefurahia, lakini sasa wanaogopa kuposti. Nani sasa aweze kuposti kwamba na wenyewe pia wamefurahia kumuona Naseeb Junior, kwamba pengine labda pengine anaweza kumtoa Diamond kimasomaso kwa sababu kwa kitendo cha yeye mwenyewe Simba kuona kabisa kwamba Zari tayari ameshamcheat, basi inasemekana kwamba wanarushiana mpira, nani aweze kuweza kumsabai kidogo Tanasha ni nani? Tunaona Lukamba aliwahi kujaribu akaangukia chapua, akaja Romy Jons kakake Simba akaangukia chapua, lakini kuna watu wawili ambao ni wa muhimu sana, Ricardo Momo pamoja na Uncle Shamte. Hawa ni wazee wa busara ambao wanaweza wakaokoa jahazi kwa hali yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Tanasha Donna Oketch, hawa wawili hawezi kuchomoa. Yani huko Ricardo Momo huko Uncle Shamte, ni kwamba hawezi kukataa. Sasa basi ni kwamba kinachofanyika sasa hivi ni kulinda heshima ya Simba, kwa sababu unajua Simba ametengeneza jina lake kwa muda mrefu. Leo hii akija kuwa na Zari, basi maanake ni kwamba atakuwa ameharibu kwa namna moja ama nyingine, ameharibu kwa namna moja ama nyingine uaminifu kwa mashabiki zake. Lakini pia tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba inawezekana kabisa kwamba Simba familia yake imeonekana kufurahishwa zaidi labda pengine na Tanasha kwa kipindi hiki, na hii inaashiria kabisa kwamba mambo yameonekana kuwa ni mazuri. Kwa kama Tanasha atakubali, basi atamtoa kimasomaso Diamond Platnumz, na inawezekana kabisa kwamba hili jambo likaenda vizuri kabisa. Na inasemekana kwamba lolote linawezekana. Kutuma tu private jet ni kitu cha kawaida tu, anaweza akamtumia tu pale private jet tu, na baada ya hapo Tanasha akaweza kutua pale Tanzania, na mwisho wa siku ikapita na hatujui yanayoendelea nyuma ya pazia. Na Zuchu yeye atakuwa anatumbuiza tu, wageni waalikwa waweze kupata burudani, lakini baada ya hapo ni kwamba mambo mengine yataendelea kama kawaida. Kuna tiketi hadi za milioni 5 jamani. Milioni 2, kuna milioni 3, hizo VVIP table. Unaona kabisa kwamba ni pesa ndefu kidogo. Na kuna watu wanatoa, ni hela ndogo sana kwa mtu mwenye hela, ni hela ndogo sana kuingia katika hiyo shughuli. Kwa hiyo shughuli itakuwa ni nzuri kabisa. Umalikia utaenda kwa Tanasha Donna Oketch na sio kama Zuchu alikuwa anazungumza wengine. So unachotakiwa cha kufanya ni kudondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.